Shughuli ya kuhesabu kura inaendelea katika eneo la Isiolo, wadi ya West Kabras, Kakamega, Evurore na Muminji katika kaunti ya Embu. Mwenyekiti wa IEBC Erastus Ethekon ametoa taarifa akibainisha changamoto za mitambo ya kielektroniki na idadi ndogo ya wapiga kura iliyojitokeza katika baadhi ya vituo.
Mchakato wa kuwatafuta viongozi wapya umeanza katika eneo bunge la Isiolo Kusini, wadi ya West Kabras, Muminji na Evurore, kaunti ya Embu. Hata hivyo, kinyume na matarajio, vituo vingi vimeshuhudia idadi ndogo sana ya wapiga kura, huku dhana ya kujitokeza kwa wananchi ikitawala na kuendelea kuzua wasiwasi wa baridi ya kisiasa. Kufikia mchana wa leo, takriban asilimia 40 ya wapiga kura katika eneo la Kabras Magharibi, kaunti ya Kakamega, ilikuwa imepiga kura. Licha ya hayo, changamoto za kiteknolojia zimejitokeza ambapo baadhi ya wazee walikumbwa na matatizo ya utambuzi wa alama za vidole kupitia vifaa vya kielektroniki vya KIEMS.
Of voters, the system is taking some time, too slow. And also when you look at the old age voters, the fingerprints are not well identified. We understand that now their age with their fingerprints is also a determining factor. But we will be encouraging them with the time they will vote.
Kwingineko, hali ya taharuki ilitanda katika wodi ya Evurore baada ya ghasia kuzuka ndani ya kituo cha kupigia kura. Inaarifiwa kuwa mwandani mkuu wa mgombea wa chama cha DP Albert Kigoro alishambuliwa na wahuni wasiojulikana, tukio lililozidisha hofu miongoni mwa wapiga kura waliokuwa wakisubiri zamu yao.
Nimechapwa hao watu wa serikali wakiongozwa na Mheshimiwa Spika. Tunafikiria Mheshimiwa Spika anafaa kuwa kiongozi, anaangalia mambo inaenda vizuri, lakini wameniattack, wamenichapa. Unaona kichwa huku naumia, nakimbishwa hospitali saa hii. At least nimepiga ripoti kwa polisi.
Been voter suppression because this ward is divided into two areas. We have the lower side and the upper side. My candidate comes from the lower side. The entire night, police, over 150 police officers were roving around this side.
Ya kutafuta washindi, uchaguzi wa leo unatazamwa kama mizani ya kupima utendaji wa IEBC na utayari wake kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Munene John, TV47, Nairobi.